Amempigania mama yako, wewe ukajifungua salama, akajifungua salama, ukatoka. Umeugua hapo katikati. Kuna wenzako mliosoma nao shule ya msingi hawajamaliza, wamekufa. Kuna wengine uliosoma nao sekondari, wewe umemaliza, wao wamekufa. Umeingia chuo kikuu, wewe umemaliza, wao wamekufa. Kwani wewe umempa Mungu kitu gani? Kwani wewe ni mzuri kuliko wale wengine? Mungu amekushikilia kwa sababu ana kusudi la kwake na analifuatilia. Alafu ghafla unaanza kutafuta Mungu mwingine akusaidia uweze kupata cheo kazini, utafute Mungu mwingine akuongezee faida kwenye biashara. Huyu Mungu kwa nini umesahau mkono wake ambaye alikutoa kule Misri mpaka amekufikisha mahali ulipo? Hiyo ni dharau iliyopita mpaka, na ndio maana Mungu alimwambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Hiyo ni dharau kubwa kufikiria kwamba huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hawezi kukusaidia. Hii miungu midogo ambayo Mungu anaita si kitu ndio itakusaidia. Hiyo ni dharau, hiyo ni dharau. Na kinachofuata ndani yake ni kwamba Mungu atakuvuruga wewe, atavuruga na hiyo miungu. Unasema unajuaje Mungu ni mwenye wivu? Kama unafikiri Natania, ukifika mbinguni mtafute Yona. Unamfahamu Yona? Kwa nini alimfuata?